Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni eneo muhimu sana kwetu sisi kama wananchi wa Tanzania, wana Ilala. Ndipo mahala ambapo tunakwenda kuchagua viongozi wetu wanaotuamulia maisha yetu katika mitaa tunayoishi. Uchaguzi huu wa mitaa ni tofauti na ule uchaguzi mkuu. Anayekwenda kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ni lazima kwanza akajiandikishe kwenye daftari la makazi. Hivyo ni wasihi wote, twendeni tukajiandikishe kwenye daftari la makazi. Wako watu wanakosea, wanaamini wana vile kadi za uchaguzi, zile ni za uchaguzi mkuu, hazihusiki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunaanza tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20. Sote twendeni tukahakikishe tunakwenda kujiandikisha. Kujiandikisha ni haki ya msingi ya Mtanzania aliyefikisha umri wa miaka 18, kwa mwanamke, kwa mwanaume, wote tuhakikishe tunakwenda kujiandikisha. Na uchaguzi wenyewe ni tarehe 27 mwezi wa 11, tunakwenda kuwachagua viongozi wetu. Wale wote ambao wako tayari kugombea wakachukue fomu wakagombee. Wale ambao tunajua wana uwezo wa kutuongoza tuwashawishi wakachukue fomu wagombee na tuwachague. Wale ambao walikuwa viongozi wetu hawakufanya vizuri, tutumie ungwana tuwaambie hamkufanya vizuri katika kipindi chenu, tuwatafute wengine ili wakatusaidie. Mmenipata hapo vipi wanajoggers? Hapo vipi? La mwisho, ili uchaguzi uende, ili maisha ya kwako yaende, maisha ya kwangu yaende, Mheshimiwa Rais aweze kutuletea maendeleo yetu, ni lazima tuhakikishe amani. Amani yetu ni jambo la msingi kubwa sana. Hapa tulipo hamjamuona askari mwenye silaha. Kila mmoja tumevaa tracksuit, tumevaa t-shirt. Hakuna mtu aliyeshika mawe, hakuna mtu aliyeshika visu, ni amani. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alipoapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliapia kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja ya eneo ambayo aliapia ni kutunza tunu za taifa letu. Moja ya tunu za taifa letu ni uwepo wa amani, upendo na mshikamano. Twendeni kama vijana tukuhakikishe tunalea, tunaitunza amani, upendo na mshikamano wetu. Kukusanyika kwa pamoja kwetu kama joggers ni eneo moja ambapo tunatunza amani, tunaleta upendo miongoni mwetu, lakini tunaonyesha mshikamano.
Tumefanya hamasa kubwa na hamasa hii imefanywa kupitia jogging ambayo tumekwenda kilomita 5.7 kwa kukimbia na kutembea kwa maana ya mwendo pole. Lengo hasa ni hamasa ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unakwenda kufanyika tarehe 27. Sasa utaona kuna mwitikio mkubwa wa vikundi mbalimbali vya jogging ambavyo vimekuja kujumuika na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini na sisi viongozi ndani ya halmashauri. Na nitoe wito kwamba wananchi wajitokeze kwa wingi. Kwanza kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20, siku ambazo zimetengwa maalum kwa ajili ya kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Lakini siku ya kwenda kupiga kura ambayo ni tarehe 27, niombe nitoe wito kwa wananchi wote kujitokeza kwenda kupiga kura, kwani kufanya hivyo watakuwa wametumia haki yao ya kimsingi ya kikatiba, ibara ya 145 mpaka 146 ambayo inaelekeza au inaeleza namna na mamlaka ya serikali ya mtaa ilivyo. Kwa hivyo kupitia haki yao ya kikatiba wajitokeze kupata viongozi ambao watawaongoza na kuwasemea na kuwaletea maendeleo, lakini wa viongozi ambao watashirikiana moja kwa moja na wananchi katika kutatua changamoto zilizoko huko chini. Kwa hiyo nitoe tena wito wananchi wajitokeze, na sisi tukio la leo ni mwanzo wa hamasa ambayo haitapoa mpaka siku ya kujiandikisha tarehe 11 mpaka 20 na siku ya kupiga kura. Tutahakikisha tunawafikia wananchi kaya kwa kaya kwenye vijiwe na maskani zote ndani ya wilaya yetu.
Kubwa alichokifanya mkuu wa wilaya ni kuchukua hamasa ya vijana wa jogging, kuwahamasisha kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa unakuja tarehe 27 mwezi wa 11. Na uchaguzi huu ndio uchaguzi wa ngazi ya chini kabisa ambayo ndio mwananchi anaishi nayo. Kwa watu wajiandikishe, Yuko mwingine anasema hapana, mimi na kitambulisho cha uchaguzi, kile ni cha tume ya uchaguzi cha uchaguzi mkuu mwakani. Lakini kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa liko daftari la wakaazi ambalo uandikishaji utaanza tarehe 11 mwezi wa 10. Kwa wananchi wajitokeze wajiandikishe, wale wenye moyo wa kugombea wajitokeze kugombea, kwa sababu mwenyekiti wa mtaa na kamati yake ya wajumbe ndio kiongozi ambaye anasimamia maendeleo pale kwenye ngazi ya mtaa: ulinzi shirikishi, elimu, afya, maji, kuibua miradi ya barabara, kusimamia uzoaji wa taka. Ndio mtu wa chini, lakini ndio kiongozi wa muhimu zaidi. Kwa jambo hili ni kubwa, si tu kwa Wanailala, lakini kwa nchi nzima, kwa Watanzania kujitokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.